Naitwa Pazi. Shemeji yangu, mke wa kaka yangu, alinipigia simu huku akilia, akaniomba chonde chonde nisimueleze kaka yangu nilichokiona. Akaniambia atanilipa chochote kile ninachotaka, lakini nisimueleze kaka yangu nilichokiona. Akaniambia yupo chini ya miguu yangu, anaomba nimstiri, hata kama nitataka mwili wake atanipa, ili tu nisimueleze kaka yangu nilichokiona. Shemeji yangu ananishangaza na kunichanganya, nashindwa kumuelewa. Najiuliza kwani anachoficha kwa mumewe ni nini? Sijui anahisi nimeona nini, sababu kiukweli mimi hakuna chochote nilichokiona. Nikajiuliza sana swali lile, lakini pia nikajiambia kuna haja ya kujua ni nini ambacho shemeji yangu amekifanya mpaka kukosa amani kiasi hicho. Nikajiuliza na kwa nini anahisi mimi nimeona hicho alichokifanya, wakati ukweli ni kwamba sijaona chochote. Shemeji nilimkatia simu kwa kuwa nilikuwa simuelewi anachonieleza, lakini shemeji akaendelea kupiga simu. Sikupokea simu yake. Akatuma sana message za kunibembeleza, lakini sikujibu chochote. Shemeji yangu alipoona nimemkatia simu na sijajibu message zake kila alipotuma, akanipigia kwa kutumia simu nyingine. Nilipopokea nikasikia sauti yake akiongea huku analia. Akaniambia, shemeji, tafadhali naomba tukutane tuzungumze, tafadhali nakuomba sana, njoo Isok Hotel tuzungumze, nipo chini ya miguu yako shemeji, naomba uje tuzungumze kuhusu hili jambo. Kwa kuwa nilikuwa nataka kujua shemeji amefanya kitu gani ambacho anahisi nimekiona, nikakubali, nikaelekea Isok Hotel. Kufika, shemeji yangu alikuwa yupo mgahawani. Nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 1 jioni. Nilipofika nilimkuta shemeji yangu macho yamemvimba na yamekuwa mekundu sana kwa kulia. Aliponiona akaanza kulia tena. Akaniambia, shemeji, mimi ni binadamu, nina udhaifu kama ilivyo kwa binadamu mwingine yoyote yule. Kile ulichokiona ni udhaifu wangu tu kibinadamu. Kwa hiyo tafadhali sana shemeji, na kuomba, nipo chini ya miguu yako, usimueleze kaka yako please. Shemeji akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia tu. Nikawa namwangalia shemeji huku najiuliza, huyu anadhani mimi nimeona nini? Nikamwambia, shemeji, usilie, kuwa na amani, mimi sitomueleza chochote kaka yangu, kuwa na amani kabisa. Kwanza mimi sijaona chochote shemeji yangu. Shemeji akaniambia, shemeji, mimi sio mtoto mdogo, usijifanye hujui kinachoendelea ili tu uniridhishe niwe huru, uniridhishe niamini kuwa hutomueleza kitu kaka yako. Shemeji, please, naomba unistiri, naomba asijue yoyote. Nikamuinua shemeji yangu uso wake ili aniangalie machoni, kisha nikamwambia, shemeji, nisikilize kwa makini, mimi ni mtu mzima, tena mtoto wa kiume, ninachokueleza ndio ukweli, hakuna chochote ninachojua. Mimi mwenyewe nimekushangaa unavyoniambia nisimueleze kaka nilichokiona, lakini hakuna nilichokiona. Unajua shemeji, mambo yalivyo. Kabla sijaendelea, shemeji yangu akaniziba mdomo, akaniambia, usijisumbue shemeji, usihangaike kutaka kuniongopea, mimi ni mtu mzima kama wewe, lakini pia mimi ni mwanamke na ninajua ninachokizungumza. Ndio maana nilikupigia simu kukuomba na kukubembeleza. Najua umeona ulichoona, na ndio maana nimeamua kukutafuta privately, mimi na wewe tu. Shemeji, nikuombe kwa mara nyingine, kwa kile ulichoona, kaka yako akijua utakuwa umeharibu kila kitu. Unajua shemeji, mimi na kaka yako tuna miaka mingapi, na unajua maisha yetu tunayoishi. Kaka yako akijua tu anaweza hata kupoteza maisha kwa mshtuko, lakini pia ndoa yangu lazima itakuwa imefikia kikomo, na mimi sitaki tufike huko, sababu mimi ndio nitakayefedheheka. Shemeji, fikiria familia zetu jinsi zinavyoheshimiana.
Mume wangu akijua maamuzi yoyote atakayochukua, lazima familia yangu itajua. Wazazi wangu hawatonielewa. Nitauweka wapi uso wangu shemeji? Na kuomba please nielewe shemeji. Shemeji aliposema vile akanyamaza, akawa ananiangalia kwa jicho la huruma, na mimi nikakaa kimya, nikawa sijui cha kumjibu. Nikawa najiuliza, sasa huyu namueleza ukweli kuwa sijaona chochote na wala sijui anachozungumzia ni nini, hanielewi. Nimfanye nini? Nikajiambia basi ngoja nimkubalie tu, halafu nimuahidi kuwa sitomweleza kaka ili yaishe. Halafu mimi taratibu taratibu nifanye utafiti wa kujua ni kitu gani hicho alichofanya ambacho anahisi mimi nimekiona. Nikajiambia kwa vyovyote kitakuwa ni kitu kikubwa sana, kiasi ambacho yeye mwenyewe anajua kaka akikijua madhara yake ni makubwa sana. Shemeji yangu akaniambia, shemeji, ukimya wako unanitisha, mbona huzungumzi chochote? Nikamwambia shemeji, nisikilize kwa makini na kuahidi mimi sitomweleza kaka yangu wala mtu yoyote, itabaki kuwa siri yangu. Shemeji yangu akaniuliza nitahakikisha vipi kama kweli utaitunza siri hii? Hii siri ni siri kubwa sana na imebeba heshima yangu na ndoa yangu. Nikamwambia mimi na kuhakikishia sitomweleza mtu yoyote. Shemeji yangu akaniambia, kwa ukubwa wa hii siri, unadhani maneno tu yanatosha kunithibitishia kuwa utanitunzia hii siri na kwamba ulichokiona kitabaki kifuani mwako tu? Nikamwambia ndio. Au wewe unataka nikuhakikishie vipi shemeji? Mimi nikakaa kimya kumsikiliza, lakini shemeji yangu naye akakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Kisha akaniambia, shemeji, nimekwambia ulichokiona ndio kimebeba ndoa yangu, lakini pia kikijulikana, heshima yangu yote itapeperuka mithili ya vumbi la mchanga wa pwani nyakati za kipupwe. Kwa maneno ya mdomoni tu sitoweza kuwa na amani, kwa ulichokiona kitaendelea kukaa kifuani mwako. Nikamuuliza, sasa nitafanya nini zaidi ya maneno? Akaniambia, katika maisha njia nyepesi ya kutunza siri ni kutengeneza siri na unayetaka akutunzie siri. Nikamwambia, shemeji, sijakuelewa. Akaniambia, wewe una siri yangu ambayo kiukweli kwa sasa ndiyo kila kitu kwangu na siko tayari itoke kwa mtu yoyote. Sasa ili nijihakikishie kuwa hutoitoa, inabidi na wewe uingie kuwa sehemu ya siri, ili ikivuja siri hii na wewe utapata madhara. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia, ili nijihakikishie kuwa hutoitoa hii siri, itabidi tushiriki tendo la ndoa. Hapa nitakuwa huru, sababu najua hutoweza kusema siri yangu kwa kuwa na wewe umeshafanya tendo na mimi, una siri na mimi. Kiukweli nikashtuka sana, nikajiuliza hicho shemeji yangu anachohisi nimekiona ni nini? Nikajiambia kitakuwa ni kitu kikubwa sana, haiwezekani afikie hatua ya kutaka kufanya tendo la ndoa na mimi ili tu ajipe uhakika kuwa sitomweleza kaka yangu. Kwa vyovyote hicho anachoamini nimekiona sio kitu kidogo. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikajijibu, huyu ni shemeji yangu. Nikamwambia, shemeji, kwa hilo utanisamehe, mimi siwezi kufanya tendo la ndoa na wewe. Wewe ni mke wa kaka yangu, ila ninachoweza kukuahidi, sitoweza kumweleza kaka yangu chochote. Amini ninachokuambia. Shemeji yangu akaniambia, shemeji, nisikilize kwa makini, narudia tena, mimi ni mtu mzima mwenye heshima zangu na akili zangu. Nimekujua tangu ukiwa bado unasoma. Ukiona mpaka nimefikia hatua ya kukuvulia nguo, kukupa penzi, ujue sitokuwa na amani. Wewe ubaki na ile siri bila mimi kuiwekea ulinzi ili kuhakikisha haitoki. Kwa hiyo shemeji, mimi nitanunua penzi lako ili tu Nijihakikishie siri yangu ipo salama. Nikuulize, utalala na mimi kwa kiasi gani cha pesa ili nikulipe, halafu ufanye ninachotaka? Nikawa simuelewi shemeji yangu. Nikajiuliza, huyu mpaka anakuwa tayari kutoa pesa, hicho kitu ni nini? Na kwa nini anaamini mimi nimekiona? Nikawa naliwaza sana jambo hili, lakini kwa jinsi shemeji alivyokuwa na hofu ya jambo lile kujulikana na jinsi alivyokuwa ananibembeleza nifanye naye tendo ili kulinda siri yake niliyoiona, nikajiambia huyu kwa vyovyote kuna sehemu aliniona akahisi nimemuona, ndiyo maana anaamini nimeona hicho kitu. Nikamwambia shemeji, mimi kulala na wewe hilo ni jambo lisilowezekana. Shemeji akaniambia, shemeji yangu, wewe ni mtu mzima, mimi nimeona nitumie njia nzuri tu ya makubaliano, ufanye nilichokueleza, halafu baada ya hapo maisha yaendelee kama vile hakuna kilichotokea, na mimi nitakuwa naishi kwa uhuru, sababu najua siri yangu ipo sehemu salama. Shemeji, huwezi kumweleza kaka yako kuhusu ubaya niliyoufanya wakati wewe mwenyewe umeshanilala. Nikamwambia shemeji, hilo utanisamehe, sitoweza. Nikainuka kutoka katika kiti nilichokuwa nimekaa, nikapiga hatua kutaka kuondoka. Hatua kama 4 mbele hivi, akawa ananisogelea mwanaume mrefu mwenye mwili, huku akiniangalia usoni akinitabasamia. Aliposogea karibu yangu, akainua tisheti yake kunionyesha bastola kiunoni. Halafu akanisogelea sikioni, akaninong'oneza, akaniambia, rudi kwenye meza ukamalizane na shemeji yako kwa amani tu, fanya anachokuelekeza. Nikashtuka, nikajiambia, hivi ni kweli au naota? Kwani nimeona nini mimi jamani, ambacho kinamfanya shemeji afanye yote haya? Basi nikawa sina ujanja, kinyonge, nikageuka nikapiga hatua kurudi pale kwenye meza niliyomwacha shemeji. Niliporudi na kuketi, shemeji akaniambia, usingekuwa shemeji yangu, njia nyepesi kabisa ya mimi kuhakikisha ulichokiona hakifiki kwa mume wangu ingekuwa ni kukuua. Lakini kwa kuwa wewe ni ndugu kabisa wa mume wangu na kwenu mmezaliwa nyinyi wawili tu, wewe ni mtu ninayekujua siku nyingi, lakini pia najua wewe ni kipenzi cha mama mkwe wangu, sitaki nikudhuru. Hiki nilichokueleza ni salama na rafiki zaidi. Kwa hiyo naomba ufanye kama nilivyokueleza. Naomba unifuate room namba 113. Shemeji aliposema vile akainuka, akawa anapiga hatua kuelekea ilipo lifti. Mimi nikainua macho yangu kumwangalia yule jamaa aliyenionyesha bastola kiunoni. Kumwangalia jamaa akanipa ishara kuwa nielekee alipoelekea shemeji yangu. Basi sikuwa na ujanja, huku nikiwa nina hofu, taratibu nikainuka nikapiga hatua kumfuata shemeji, na mimi nikaingia kwenye lift, tukaelekea chumba namba 113. Tukaingia. Moyoni nikajiambia, yani huyu shemeji yangu ni kweli anamaanisha anachozungumza? Nikaanza kujiambia, au ni prank hii shemeji ameamua kunifanyia? Nikajiambia shemeji yangu ni mtu ambaye tumekuwa tukiheshimiana kwa miaka yote tangu nimemjua. Basi tulipoingia, shemeji yangu akaniambia, shemeji, utaniwia radhi, lakini kwangu hii ndiyo njia bora ya kujihakikishia kuwa ulichokiona hakitofika kwa ndugu yako. Vinginevyo, kama nilivyokuambia, ilibidi nikuue. Shemeji alipomaliza kunieleza maneno yale, akaanza kuvua nguo. Mimi nikageukia pembeni huku nimefumba macho. Shemeji akaniambia, shemeji, wala usijisumbue, wala usijisumbue, sababu kwa vyovyote leo lazima mimi na wewe tufanye tendo la ndoa. Nimekueleza, nimeamua kutumia njia hii sababu nakujua na ni mtu wa karibu sana wa mume wangu, lakini presha ya mama yako ambaye ni mama mkwe wangu sitaki imdhuru, Sasa ukinilazimisha kufanya hiki nisichotaka kukifanya, nitafanya, nitalazimika kukuua. Mimi moyoni nikajiuliza, au shemeji kuna mtu kamuua na anaamini mimi nimemuona akifanya hilo tukio. Nikajiuliza maswali mengi sana ambayo yote ikiwa ni katika kutaka kujua kivipi shemeji yangu anaamini kuwa kuna nilichokiona wakati mimi mwenyewe hakuna chochote nilichokiona, na hicho kitu kitakuwa ni kitu gani? Shemeji akamaliza kuvua nguo, akaokota kitaulo kilichokuwa kitandani, akajifunga kiunoni. Kwa jinsi shape ya shemeji ilivyo, kile kitaulo kilikuwa hakitoshi kabisa mzunguko wa hips za shemeji yangu. Kilikuwa kimefunga kiunoni tu, lakini huku chini kilishindwa kuzunguka ule mzunguko. Kwa hiyo mapaja yote ya shemeji yangu yalikuwa mbele ya macho yangu. Shemeji akaniambia, Pazi, njoo. Akanivuta kuelekea kitandani. Sikuwa na option. Nikafanya shemeji alichokuwa anataka. Tulipomaliza, shemeji akaniambia sasa nipo huru, naweza kuendelea na maisha yangu kawaida bila hofu yoyote. Shemeji, hakijatokea chochote kati yetu, naomba maisha yetu yaendelee kama yalivyokuwa. Sawa? Nikamwambia sawa, lakini kichwani nilikuwa na maswali mengi sana nimebaki nayo. Nikajiambia kutoka ndani ya kile chumba bila kuwa na majibu ya yale maswali nitakuwa najidhulumu na itanisumbua sana kichwa changu. Nikamuuliza shemeji, hivi ni nini hicho ambacho unaamini nimekiona kiasi cha kuamua kufanya yote haya ili tu kujihakikishia kuwa sitomueleza kaka yangu? Shemeji yangu akacheka akaniambia, Pazi, kuwa huru, huwezi kuniigizia mimi. Najua unajua, sababu najua uliona. Anyway, as long as tumefanya tendo la ndoa, nina uhakika huwezi kumueleza kaka yako chochote, na kama utamueleza, na mimi nitamueleza kuhusu hiki tulichokifanya. Tena nitamuonyesha na ushahidi wa picha. Kama nilivyokueleza, hakuna kilichotokea. Shemeji yangu akavaa nguo zake, akapiga hatua, akafungua mlango wa kile chumba, akaondoka. Akaniacha nikiwa nimesimama pale ndani ya kile chumba nikiwa uchi wa mnyama. Alipotoka, nikaokota taulo lililokuwa kitandani, nikajifunga, kisha nikapiga hatua nikaelekea bafuni. Nikawa naoga huku najiambia nimekula nyama ya kaka yangu na mpaka sasa sijui chochote kinachoendelea. Sijui nini kimepelekea shemeji aone kuna ninachojua, na sijui hicho ambacho anaona ninajua ni nini. Basi nikaoga zangu mpaka nikamaliza. Nilipomaliza nikatoka, nikavaa nguo zangu, nikaondoka, nikarudi nyumbani kwangu. Mimi naishi peke yangu. Nimepanga nyumba inayojitegemea, nyumba yenye chumba kimoja, sebule na jiko. Niliporudi ilikuwa ni majira ya saa 3:30 usiku. Bado kichwani mwangu sikuwa sawa kabisa, sababu mke wa kaka yangu ni mtu ambaye nilikuwa naheshimiana naye sana. Lakini swala la mimi kuona kitu ambacho kimempelekea shemeji yangu afanye kile alichofanya likanichanganya sana. Kila nikifikiria hakuna ambacho nimekiona, nikawa nazidi kuchanganyikiwa. Basi nikawa najiuliza ni njia gani naweza kutumia ili kujua ni nini shemeji yangu amefanya ambacho kimempelekea mpaka anipe penzi, ili tu kujihakikishia kama siri anayoamini niko nayo itakuwa salama. Jambo lile lilinitesa sana. Sikulala usiku wote ule. Nikawa nafikiria nitajuaje hiyo siri, au nitatumia mbinu gani kujua hiyo siri, itakuwa ni siri gani hiyo. Nikafikiria sana kuhusu mbinu, lakini sikupata mbinu yoyote ambayo ingenisaidia kuijua ile siri zaidi ya kumfuata shemeji na kumuuliza, huku nikimuonyesha kama nipo serious. Hakuna chochote ninachokijua wala hakuna chochote nilichokiona kama anavyoamini. Yaani kifupi, sina siri yoyote. Nikajiambia hili ni zuri sana, Nikajiambia hili ni wazo zuri, lakini shemeji akijua anaweza pia kukasirika na kunilaumu, sababu atajua kuwa amenipa penzi wakati hakuna chochote ninachojua. Nikajiambia asubuhi pakikucha, kitu cha kwanza kabisa ninachohitajika kufanya ni kumtafuta shemeji yangu kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusu hili jambo. Basi nikajibembeleza bembeleza mpaka asubuhi ikafika. Palivyokucha nikajiambia ngoja nimtafute shemeji yangu kwa njia ya simu ili niombe naye mazungumzo. Basi nikachukua simu nikampigia shemeji. Kupiga simu ikaita, ikapokelewa. Alipopokea nikamuomba kukutana naye tena asubuhi ile ile. Shemeji akaniuliza kuna nini? Nikamwambia nahitaji kuzungumza naye, atajua tutakapokutana. Shemeji yangu akaniambia ni bora tufanye mazungumzo yetu kwa njia ya simu, sababu anahofia kukutana kutana kwetu kunaweza kuzua taharuki kwa kaka yangu atakapotuona au atakapohisi kuwa tunakutana. Nikamwambia naomba tukutane. Shemeji yangu akaniuliza ni muhimu sana? Nikamwambia ndio. Akaniambia kama ni muhimu sana basi tukutane hoteli ile ile tuliyokutana, tena chumba kile kile namba 113. Nikamwambia sawa. Akaniambia naomba uwahi, sababu natakiwa kuwahi ofisini, sina muda mwingi. Nikamwambia sawa. Basi nikatoka nikaelekea kwenye ile hoteli, Isaac Hotel, huku nikijiambia sitotoka ndani ya kile chumba mpaka nijue hicho ambacho shemeji yangu anaamini nimekiona. Basi nikafika pale hotelini. Nilipofika moja kwa moja nikaelekea kwenye kile chumba. Kufika nikafungua mlango. Mlango haukufunguka, ulikuwa umefungwa. Nikajiuliza shemeji hajafika au ni vipi? Wakati najiuliza mlango ukafunguliwa na mtu aliyekuwa ndani. Basi nikajua kwa vyovyote atakuwa ni shemeji. Nikapiga hatua nikaingia. Nilipoingia kweli nilimkuta shemeji yangu. Akaniambia nakusikiliza shemeji, sina muda mwingi, unasemaje? Nikamwambia mimi nimekuita, najua hutoamini, lakini shemeji, naomba unieleze ni kipi ambacho unahisi mimi nimekiona na hutaki nimueleze kaka yangu. Shemeji yangu akakasirika sana. Akaniambia hivi unanichukuliaje shemeji? Unataka kuniaminisha nini? Nisikilize, maongezi yetu ya jana kabla hatujatoka ndani ya hiki chumba, naomba uyaheshimu. Hakuna kilichotokea kati yetu. Shemeji alipomaliza kusema vile, akafungua mlango wa kile chumba cha hoteli akaondoka. Mimi nikashusha pumzi kama niliyechoka, kisha nikakaa kitandani. Nikajiambia mbona ananichanganya au hakuna nilichoona, ila ni yeye tu alikuwa ananitaka kimapenzi, akaamua kutumia trick ili anipate. Nikajiambia lakini kama angekuwa ananitaka asingetumia mpaka mtu mwenye bastola na asingenitishia kifo. Inaonekana kuna kitu kweli ambacho ni siri kubwa na hataki kijulikane kwa mumewe. Wakati naendelea kujiuliza maswali yasiyo na majibu huku nimekaa pale kitandani, ghafla mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Nikashtuka, nikajiuliza shemeji amerudi au ni nani huyu? Nikashtuka zaidi kumuona kaka yangu akiingia mule ndani ya kile chumba cha hoteli. Nikashtuka sana baada ya kumuona kaka yangu. Kaka yangu akaniambia usishtuke, najua kama ulikuwa hapa na shemeji yako. Nikajiambia mbona wananichanganya, huyu amejuaje? Ina maana anajua kinachoendelea, anajua kama shemeji amenipa penzi. Kaka yangu akaniambia amekueleza nini shemeji yako? Nikajiambia mbona swali lake la mtego sana. Moyoni nikajiuliza nimweleze kaka ukweli, lakini nikimueleza si ndio nitakuwa nimeshamjulisha kama kuna kitu mkewe anamficha, na nikimueleza hilo itakuwaje? Wakati shemeji yangu ameniambia nisimueleze na amenipa penzi ili kujihakikishia kuwa sitomueleza mumewe nilichokiona. Nikajiambia japo sijui chochote kuhusu shemeji yangu na hakuna nilichokiona, lakini nikimueleza kaka yangu ukweli ulivyo, shemeji yangu akijua Anaweza kumwonyesha kaka yangu ushahidi wa picha tukifanya tendo la ndoa kama alivyonieleza jana tulipomaliza kufanya tendo. Nikajiuliza nifanye nini? Nikajiambia sina ujanja, ngoja nimuongopee kaka yangu. Kaka akaniambia, nimekuuliza swali, mbona umekaa kimya? Nikamwambia shemeji aliniita hapa, kuna jambo nishauriane naye. Kaka akaniuliza jambo gani? Nikawa na sita sita, sababu kila nikifikiria cha kuongopa sikipati. Kaka yangu akaniambia, sikia, usipate tabu, usinifiche kitu, sababu mimi najua kila kitu. Najua kwa nini umekutana hapa na shemeji yako. Ndio maana nimekuuliza mlikuwa mnazungumza nini na shemeji yako. Nikajiambia anajua kila kitu, anajua nini? Ina maana kaka yangu anajua kama nimetembea na mkewe. Nikawa nipo kimya. Nikajiambia mbona kaka yangu na mke wake wanataka kunivuruga kichwa. Kaka yangu akaniambia, Pazi, nisikilize mdogo wangu, mimi ndiyo nimefanya wewe na shemeji yako mkakutana hapa, na ndiyo maana nakwambia najua kila kitu. Kwa hiyo nieleze tu, shemeji yako umezungumza naye nini? Amekueleza nini? Nikamwambia unanichanganya, unamaanisha nini kusema wewe ndio umefanya mimi na shemeji kukutana hapa? Kaka yangu akaniambia, unakumbuka jana asubuhi nilipita ofisini kwako nikakuazima simu yako? Nikamwambia ndiyo. Kaka akaniambia nisikilize kwa makini, mimi kukuuliza umeongea nini na shemeji yako nina maana yangu. Kuna kitu nahisi shemeji yako ananificha, na nimemfuatilia muda mrefu sana. Nimejaribu kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha najua nyendo zake ili niweze kujua anachonificha. Sasa katika harakati zangu za kutaka kujua, jana nikamfuatilia nyendo zake, lakini kuna sehemu kule mjini nikapotezana naye. Sikuwa na uhakika jengo aliloingia ni lipi. Majengo yote matatu yaliyo karibu na eneo lile ni majengo yenye vitu hatari kwa mke wa mtu. Nikamuuliza ni majengo gani? Kaka yangu akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia ni pale mnara wa saa. Jengo la kulia ni hoteli, jengo la kushoto ni jengo la wazalishaji wa video za ngono, na jengo la mbele ni lile jengo ambalo si ghorofa, ni jengo la chini, ni jengo ambalo ni kituo cha kliniki ya watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nina hofu mke wangu aliingia moja kati ya haya majengo matatu. Kwa jinsi haya majengo yalivyo, nilishindwa kuvumilia. Nilikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua mke wangu aliingia jengo lipi. Aliingia hotelini, aliingia kwenye lile jengo la wazalishaji wa video za ngono, au aliingia kwenye lile jengo la kliniki ya watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nilifikiria haraka haraka sana mbinu ya kufanya ili kuweza kujua, nikakosa. Ndio nikakimbia ofisini kwenu, nikakuomba simu. Nilipochukua simu yako, nilimtumia message mke wangu kwa kutumia namba yako. Nilimwandikia message, shemeji, unachofanya sio sawa, nimekuona. Nikamtumia ile message, halafu nikaifuta ile message kwenye simu yako. Nilifanya vile kama mbinu ya kutaka kujua mke wangu ananificha kitu gani, ana mwanaume mwingine kwamba ndiyo aliingia naye hotelini, anacheza video za ngono, au ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Nilijua kwa vyovyote kama kweli kuna kitu anaficha, akiona ile message kutoka kwako atashtuka, atajua umemuona, na kama ni kitu kibaya kwa vyovyote atataka akutafute ili akuombe usinieleze ulichokiona. Nilijua katika mazungumzo yenu ni lazima ataeleza hicho kitu tu asichotaka mimi nikijue, na ndiyo maana baada tu ya kukutumia message nilimfuatilia mke wangu nyuma nyuma tangu muda ule, nikamfuatilia akaja hapa, nikakuona kuwa mmekutana hapa, na leo pia mmekuja hapa. Sasa leo nimeona itakuwa ni muda mzuri wa kuonana na wewe ili unieleze shemeji yako amekueleza nini. Nikabaki kimya, kaka yangu naye akawa yupo kimya, ananisikiliza mimi. Nikajiambia ina maana kaka yangu ndiyo amesababisha yote haya. Nikajiambia hapa maana yake ni kwamba yeye ndiyo amesababisha mimi kufanya tendo la ndoa na mke wake. Nikajiuliza sasa nimueleze ukweli au nifanye nini?
Kaka yangu akaniita, Pazi, na kusikiliza wewe, nieleze tu, wala usihofie chochote, isije ikawa unanionea huruma kwa hicho ulichoelezwa na shemeji yako. Wewe nieleze tu, wala usihofie. Mimi nilishakuwa na mashaka kwa muda mrefu kuwa shemeji yako kuna kitu anachonificha, na ndio maana niliamua kumfuatilia. Kwa hiyo usijali, nieleze na kusikiliza. Kwa jinsi kaka yangu alivyokuwa yupo serious na yale mazungumzo, na kwa jinsi alivyokuwa anaonekana ana shauku ya kutaka kujua kuhusu mkewe, ikabidi tu nijiambie nitamweleza ukweli, sina jinsi, nitamweleza ukweli wote, lakini kuhusu swala la mimi kulala na shemeji yangu sitomweleza. Basi nikamwambia kaka yangu, shemeji alinipigia simu jana akilia, akaniomba nisikueleze nilichokiona. Kiukweli aliniomba sana, yani alisisitiza mno, lakini nikawa namshangaa kwa kuwa hakuna chochote nilichokiona wala ninachokijua. Ilinilazimu nimkatie simu. Shemeji akawa ananipigia, sikupokea. Alinipigia mara kadhaa lakini sikupokea, sababu sikuelewa anamaanisha nini. Aliniacha njia panda, ananiambia nisikueleze nilichokiona wakati kiuhalisia hakuna nilichokiona. Shemeji aliendelea kunipigia simu lakini sikupokea. Baadaye akabadilisha namba ya simu, akanipigia kwa kutumia namba nyingine, nikapokea. Nilipopokea, shemeji huku akiendelea kulia akaniambia anaomba akutane na mimi ili tuzungumze kuhusu lile jambo. Sasa kwa kuwa nilikuwa nahitaji kujua ni nini hicho anachotaka kukuficha, nikakubali kukutana naye. Aliniambia tukutane hapa kwenye hii hoteli. Basi tukakutana, tulikutania mgahawani, tukazungumza. Shemeji aliendelea kuniomba sana nisikueleze nilichokiona. Nikajaribu kumuuliza ni nini hicho asichotaka ukijue, sababu kiukweli mimi sijaona chochote. Lakini shemeji hakunieleza. Akaniambia nisijifanye sijaona kitu, anajua nimeona kila kitu na anaomba nisikueleze chochote. Akaniambia tutoke pale mgahawani, hayupo huru, anahofia kama utatuona unaweza kuhisi kitu, na ikawa ni sababu ya kunitafuta, kuniuliza au kunilazimisha nikueleze. Ndio tukahama pale tukaja humu chumbani. Tulipoingia humu aliendelea kunibembeleza sana nimstiri nisikueleze nilichokiona. Kila nilipombembeleza kuwa mimi sijaona chochote, anieleze hicho asichotaka ukijue, akawa haniamini. Akaona kama nampa moyo tu na nataka kuja kukueleza wewe. Kwa hiyo alisisitiza na kuniomba nisikueleze chochote, kisha akaondoka. Kwa hiyo alinisisitiza na kuniomba nisikueleze chochote. Alipoona naendelea kumuomba anieleze ni nini asichotaka ukifahamu, kwa kuwa mimi hakuna nilichokiona, shemeji aliniambia isingekuwa ni mimi ndiyo niliona hicho asichotaka wewe ukijue, ingekuwa ni mtu mwingine tu angemuua ili kutunza hiyo siri, lakini kwa kuwa ni mimi, hana jinsi, imemlazimu aniombe. Kwa hiyo yupo chini ya miguu yangu, anaomba nisikueleze nilichokiona. Baada ya kunieleza vile, shemeji akaondoka. Sasa mimi lile jambo lilininyima usingizi, sikulala jana. Nilikuwa najiuliza ni nini hicho ambacho shemeji anahisi nimekiona na hataki nikueleze wewe. Nilipata tabu usiku kucha, ikabidi asubuhi palivyokucha nimpigie simu shemeji kuendelea kumuuliza ni nini hicho asichotaka wewe ukijue. Nikamwambia kama itawezekana tukutane ili tuzungumze face to face, lengo langu likiwa ni kutaka kuendelea kumbembeleza anieleze anahisi ni kitu gani nimekiona ambacho hataki wewe ukijue. Ndio tukakutana hapa, lakini nilipomuuliza tu bado ameendelea kuhisi kuwa mimi najua kila kitu na nimemuuliza tu ili kujifanya sijui. Yani hata hajataka maneno mengi. Alipoona nimemuuliza tu vile, akaniambia nisimfanye yeye ni mtoto mdogo, anajua kama nimeona kila kitu na nisijifanye sijaona. Akafungua mlango akaondoka zake. Sasa baada ya dakika kadhaa ndio nikastuka kukuona unaingia ndani ya hiki chumba. Kaka yangu akapiga piga hatua kutembea mule ndani ya kile chumba kama anayetafakari kitu.
Kisha akaniambia, Pazi, nisikilize kwa makini mdogo wangu. Mimi ni ndugu yako, mimi ni kaka yako. Pazi, ndoa ni kitu nyeti sana, nyeti mno. Mke wangu nimeishi naye huu ni mwaka wa 8. Inapotokea anatumia nguvu nyingi sana kutaka kunificha kitu, basi anakichanganya sana kichwa changu. Na si mimi tu, hii ni kwa mtu yoyote, hata ingekuwa wewe. Pazi, mke wangu ananificha kitu, na kwa mbinu niliyotumia kukutana kwenu jana na leo, najua kwa vyovyote unajua ni nini mke wangu ananificha. Narudia tena, usiogope kunieleza hata kama ni kitu kibaya kiasi gani. Pazi, nieleze, yule ni mke wangu, mimi ndiyo mume wake. Wewe nieleze tu, usiogope, usinionee huruma, nieleze. Nikamwambia kaka yangu, nilichokueleza ndio ukweli, nisingeweza kukuficha chochote. Hata mimi nilitamani sana kujua hicho kitu, lakini shemeji amegoma kabisa kunieleza. Kaka yangu akaniambia, wewe unaniongopea, kuna kitu unanificha. Nikamwambia hakuna ninachokuficha, nilichokueleza ndio ukweli. Kaka yangu akaniambia, wewe ulitaka kuniongopea tangu mwanzo nilipokuuliza, ukajifanya shemeji yako alikuita ili uje kushauriana naye. Sikiliza Pazi, yule mimi ni mke wangu, wewe nieleze ukweli, usiogope. Nikamwambia kaka, mimi nilichokueleza ndio ukweli. Kaka yangu akaniambia, kama unachonieleza ndio ukweli, sawa, nitakuomba jambo, tushirikiane ili kujua hicho ambacho shemeji yako ananificha ni nini, kwa sababu tayari nimesha kuingiza katika hili. Lakini Pazi, kama kuna unachonificha, nikijua ukweli, basi mimi na wewe tutagombana sana, yaani sitotaka hata kukuona. Nikarudia kumwambia kaka yangu, nilichokueleza ndio ukweli. Kaka yangu akaniambia, kama ndio ukweli, basi tafadhali ifanye mbinu yangu ya kutumia simu yako kumtumia message mke wangu iweze kuleta matokeo. Nikamuuliza kivipi? Kaka yangu akasema, niliamua kufanya vile nikijua atakutafuta tu, na atakapokutafuta katika mazungumzo yenu ni lazima atataja tu hicho anachohisi umekiona, kwa sababu yeye ana uhakika umekiona. Sasa kama hajataja, fanya unavyoweza akutajie. Kinyume na hapo, mimi nitaamini kuwa wewe na yeye lenu moja, wote mmeamua kunificha kitu. Kaka yangu alipomaliza kusema vile, akapiga hatua, akafungua mlango wa kile chumba, akaondoka. Nikabaki ndani ya kile chumba peke yangu. Nikajiuliza, sasa nafanyaje? Mbona mtihani huu? Kaka yangu anataka nimueleze anachofichwa na mke wake, na mkewe hataki nimueleze kaka yangu nilichokiona, na kiuhalisia hakuna chochote nilichokiona. Nikajiuliza sasa nitafanya nini? Nikajiambia, lakini kabla sijafanya chochote, jambo la kwanza kabisa ambalo natakiwa kulijua ni shemeji yangu, baada ya kutumiwa ile message na kaka yangu, moja kwa moja ana uhakika kuwa mimi nimekiona hicho alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo hapa, cha kwanza kabisa ninachotakiwa kukifanya ni kujua hicho ambacho shemeji anajua nimekiona, na ndicho hicho hicho ambacho hataki kaka yangu akijue. Nikajiambia itabidi nifanye kazi ya ziada ya kuhakikisha najua hili jambo. Basi nikainuka, nikafungua mlango wa kile chumba, nikatoka, nikapiga hatua, nikaelekea ofisini kwangu. Nilipofika ofisini kwangu, nikawa naendelea na shughuli zangu za kila siku, huku najiuliza na kutafakari ni njia gani au mbinu gani ambayo naweza kuitumia ili kujua kitu ambacho shemeji yangu anajua nimekiona, lakini hataki nimueleze mume wake. Nikatafakari sana mbinu ya kutumia bila kupata majibu. Nikaendelea na majukumu yangu pale ofisini mpaka jioni. Muda wa kutoka ulipofika, nikatoka kazini. Nikajiambia ngoja nipite kwenye mnara wa saa, eneo ambalo kaka yangu alimuona mkewe lakini hakufanikiwa kujua mkewe aliingia upande gani. Basi nikaenda mpaka pale mnara wa saa. Kufika nikaanza kuyaangalia yale majengo matatu yaliyo katika eneo lile, majengo ambayo kaka yangu aliyashuku kuwa moja kati ya majengo yale mkewe atakuwa aliingia. Nikaangalia vizuri sana yale majengo yote matatu. Nikaangalia jengo la hoteli, nikaangalia vizuri lile jengo la wazalishaji wa video za ngono, kisha nikaangalia ile ofisi ya clinic ya waathirika wa virusi vya ukimwi. Nikajiuliza, ina maana moja kati ya hizi sehemu ndiyo shemeji yangu atakuwa aliingia. Nikajiambia, ina maana hofu ya kaka yangu ipo sababu ya haya mazingira: hoteli, ofisi ya wazalishaji wa video za ngono na hii kliniki ya waathirika wa virusi vya ukimwi. Nikajiambia hili ndilo eneo lililobeba kinachofichwa ili kaka yangu asikijue, na ndilo eneo linalobeba kinachoaminiwa na shemeji yangu kuwa nilikiona. Nikajiambia inabidi nguvu nyingi niwekeze hapa, nifanye uchunguzi katika eneo hili. Wakati naendelea kutafakari, nikahisi simu yangu ina vibrate mfukoni. Nikaingiza mkono mfukoni, nikaitoa simu. Kuitoa kuiangalia, kweli simu yangu ilikuwa ikiita na shemeji yangu ndiyo alikuwa ananipigia simu. Nikageuka kushoto na kulia kuangalia, kisha nikapokea na kuweka ile simu sikioni kusikiliza. Shemeji yangu akaniuliza, bado unanifuatilia tu? Tafadhali niache nifanye mambo yangu. Nikageuka kushoto na kulia kuangalia shemeji yangu atakuwa ananionea kutokea wapi, lakini sikufanikiwa kumuona. Shemeji akaniambia, najua asubuhi kaka yako alikuja pale hotelini, natarajia hujamueleza chochote, uwe na jioni njema. Shemeji yangu akakata simu. Nikajiuliza, ina maana shemeji yangu yupo maeneo haya, moja kati ya haya majengo matatu. Nikajiuliza nifanye nini? Nikae nisubiri nione atatokea jengo gani au nifanye nini? Basi nikapiga hatua kama naondoka. Nikatembea nikasogea mbele kabisa, kisha baada ya dakika kadhaa nikarudi eneo lile lile, lakini kwa upande wa kushoto. Nikatafuta sehemu nzuri nikasimama. Ilikuwa ni chini ya nguzo mbili za umeme. Nikaegemea pale, nikawa naangalia ili kuona shemeji yangu atatokea eneo gani au jengo gani kati ya yale majengo matatu ambayo mume wake anayeshuku. Basi nikawa nimetulia naangalia, huku umakini wangu mkubwa ukiwa kwenye yale majengo matatu. Nikakaa mpaka jua likaanza kuzama, kiza kikawa kinaanza kuingia taratibu taratibu. Nikajiambia au shemeji alishatoka. Nikajiambia lakini majengo yote matatu haya milango yake ipo mbele, kama angekuwa ametoka ningemuona tu. Basi nikaendelea kukaa pale pale nilipokuwa nimekaa mpaka kiza kikaanza kuingia sasa. Nikawa natazama huku na kaza macho ili kuweza kuona. Ghafla kwa mbali nikamuona shemeji yangu akipiga hatua akitokea kwenye mlango mdogo wa geti wa makaburi ambayo yapo baada ya lile jengo la clinic ya waathirika wa virusi vya ukimwi. Makaburi yale ni makaburi ambayo yapo katikati ya jiji, na upande ule aliyotokea shemeji yangu ni upande wa nyuma wa yale makaburi. Geti kubwa la makaburi ambalo ndilo geti la mbele lipo mtaa wa nyuma, lakini pale alipotokea shemeji ni kigeti kidogo cha nyuma cha dharura. Nilipomuona shemeji nikajibanza vizuri kwenye zile nguzo za umeme ili asinione. Nikajiuliza, sasa mule makaburini shemeji yangu ametoka kufanya nini tena muda huu? Nikajiuliza au alikuwa kwenye mazishi, lakini nikajijibu, makaburi ya Waislamu wanawake huwa hawaendi kwenye mazishi. Sasa shemeji ametoka kufanya nini? Swali langu kubwa likawa ni lile, shemeji yangu ametoka kufanya nini mule makaburini jioni ile, kiza kikiwa kimeshaingia? Nikajiuliza sana lile swali bila kupata jibu. Shemeji yangu akapiga hatua mbele kidogo, akasimamisha bodaboda, akapanda akaondoka nayo. Mimi haraka nikapiga hatua nikaelekea kwenye kile kigeti kidogo cha kuingilia makaburini. Nilipofika nikasukuma kufungua kile kigeti ili niingie makaburini. Kusukuma kile kigeti kilikuwa kimefungwa. Nikawa nasukuma kwa nguvu huku nakitikisa kujaribu kuona kama kitafunguka, lakini kilikuwa kimeshafungwa. Nikajiuliza, ina maana ametoka shemeji tu ndio hiki kigeti kimefungwa? Nikaendelea kujiuliza, sasa shemeji humu alifuata nini? Nikajiambia kwa vyovyote humu ndani ya haya makaburi shemeji atakuwa ndio amekuja kufanya hicho kitu ambacho hataki kaka yangu akijue na ambacho anahisi mimi nilikiona. Nikajiambia hapa kuna haja ya kupafuatilia kwa umakini zaidi na kwa uchunguzi zaidi ili niweze kujua ukweli. Basi nikapiga hatua ili kutaka kuondoka. Hatua ya kwanza, ya pili, nikasikia kile kigeti kikifunguliwa. Nikageuka, nikakisogelea kile kigeti. Kukisogelea nikamuona mzee mtu mzima akiwa ameshika kufuli mkono wa kulia na tochi mkono wa kushoto. Aliponiona akaniuliza nikusaidie nini? Nikamsalimia, akaitikia. Nikamwambia nilijichanganya, nilimuona mtu anatoka hapa, nikajua kuna njia ya kwenda kutokea upande wa pili. Yule mzee akaniambia hapana, hii siyo njia, huu ni mlango wa dharura tu wa hili eneo la makaburi. Mara nyingi huwa unakuwa umefungwa, unataka kupita kutokea upande wa pili? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia haya, acha nikusaidie tu upite, lakini hii siyo njia. Basi yule mzee akaufungua mpaka mwisho ule mlango mdogo wa geti kunifungulia nipite. Nikapiga hatua nikaingia. Nilipoingia mule makaburini, tayari kiza kilikuwa ni kikubwa, sababu mule ndani kuna miti mingi sana na hakuna mwanga wowote, sababu hapakuwa na chanzo chochote cha mwanga. Mwanga pekee uliokuwa ukionekana ni mwanga uliokuwa ukionekana kwa mbali, eneo la geti kubwa la kuingilia ndani ya yale makaburi. Yule mzee akaniambia subiri nifunge, halafu niwashe tochi ili uweze kuona vizuri njia. Basi nikasubiri. Yule mzee akafunga kile kigeti kwa kufuli, kisha akawasha tochi, akamulika njia. Yeye akatangulia mbele, mimi nikawa nipo nyuma yake. Tukapiga hatua kupita katikati ya vinjia vyembamba vilivyopo katikati ya makaburi. Tukapita mpaka tukafika kwenye geti kubwa la kuingilia ndani ya yale makaburi, geti ambalo ndilo linalonitoa upande wa pili niliyojifanya nataka kwenda. Kwa muda wote niliyokuwa nikitembea mule makaburini, nilikuwa nikiangaza macho kuangalia kama naweza kuona kitu, mtu au watu ambao angalau wangeweza kunipa ishara au picha kuwa shemeji yangu atakuwa alifuata nini mule ndani ya yale makaburi, lakini sikuona chochote. Nilipotoka nje kabisa ya makaburi, yule mzee akarudi ndani. Mimi nikapiga hatua kadhaa kuondoka, kisha nikasimama. Nilisimama mbele kidogo ya lile geti kubwa la kuingilia makaburini. Niliposimama nikawa najiuliza, shemeji yangu aliingia kufuata nini mule ndani ya makaburi? Mbona hakuna mtu yoyote zaidi ya yule mzee? Nikajiuliza, au nirudi nikamuulize yule mzee kuwa yule mwanamke aliyetoka kwenye kile kigeti alikuwa akifanya nini ndani ya lile eneo la makaburi. Nikajiambia hapana, siwezi kwenda kumuuliza. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikajiambia niende nirudi kwa yule mzee au niondoke. Nikajiambia acha niende nikamuulize yule mzee. Nikageuka ili kurudi kwenye geti la makaburini. Kugeuka nikashtuka kumuona yule mzee akiwa amesimama na kaka yangu nje ya geti wakizungumza kama vile wanajuana siku nyingi. Wakawa wanazungumza kwa furaha huku wanacheka mpaka wanagongeana mikono. Usikose sehemu ya pili kesho saa 3 usiku. Asante sana, pamoja sana.